With the one which is most dear to the people of this area, Your Excellency.
So with this one, the lower one is finished. What about the upper one?
Is finished, is the one we will request you to commission today.
What about the upper one?
The upper one will be completed later together with the upper section.
Are you working on the upper one?
Yeah.
Okay.
Yeah.
We're at the base, so we're working on
Okay.
Yeah.
Very good.
So the other road which you have advertised in this current in the tender that you have uploaded is the Okia Chauseni Kikuswi Chabeke. It's a 20-kilometer section with approximately 1.7 billion the cost estimate.
Okay. Very
We'll be receiving tender soon and we'll be issuing the contract to construct, Your Excellency.
So January we begin to construct. Very good.
Yeah. So this is the other network. These are completed. All this is completed.
I remember this Chambala sitting all the way, but there is just a small section there at Kali that we are now finishing, right?
Yes, Your Excellency.
Pale, just to complete Kali.
Yeah, we are up. Yeah, we are finishing that.
Yeah. I remember there was a small stretch there remaining.
Yeah, the contractor is working on that. Then
Let's finish that, and then that road will be complete.
will be completed, Your Excellency.
Yes.
This is Tawa Guruni. The contractor is now working between Duruku and Itangini.
Yeah, this, yeah, that Tawa, yeah,
Yeah, the CDB is the phase 2.
the CDB project.
This section is at the CDB, progressing very well, Your Excellency.
Yes, all the way. Yes, yes.
Yes.
So which section is done? Because I know that about 33% is done from, yeah,
It is from Tawa, Kakuswe to Duruku.
that is almost done. There is some tarmac there.
There's some tarmac
So, but now what we are doing is the remainder, almost 60%, all the way to Itangini.
to Itangini. So the current contractors at the CDB we also do some maintenance.
Yes. Okay. Okay.
Yes, Your Excellency. Yeah. So they just a close-up of the subject road.
Yes.
Yeah.
Very good.
Yeah. The cost is 1.95 billion, and this is how the structure was before we did the crossing. And currently, this is the true picture. It's not an impression, Your Excellency. And now you can open.
Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufunguliwa kwa bamba la maelezo ambalo liko na kila information regarding the bridge na barabara. Makofi kwa Mheshimiwa Rais akifungua bamba. Asante sana Mheshimiwa Rais. Alafu ataelekea kwa kukata kwa utepe, cutting of the ribbon, ili barabara na commission the bridge. Haya basi, na sasa imekatwa. Makofi. Official commissioning of the bridge tayari imefanya, na Mheshimiwa Rais afanye ukaguzi kidogo, aone ya kwamba imejengwa na iko timamu kabisa. Wananchi tunaomba sasa tuelekee sokoni, mahali rais atakapoelekea, tuelekee sokoni ili tuweze kumsikiza kwa hotuba.
So hapa kulikuwa na maneno gani hapa? Maji. So maji hapa ilikuwa inasumbua watu. So nyumbani ni wapi hapa?
Pale juu tu.
Unaishi hapa juu? Sasa singekaribisha uende ujipange huko. Ama?
Hakuna shida, tutaenda.
Haya, unajua hawa watu? Hawa watu ni wageni sana eh?
Hao ni wange.
Na mimi ni mgeni pia. Hujawahi kuniona? Kabisa.
Sijawahi kuona.
Kabisa eh? Lakini nimekuja hapa Kasikeu mara nyingi, nimetembea huku eh? Ama lakini bado eh? Bado. Very good, very good. Mimi naitwa William Ruto. Na wewe unaitwa? Wewe unaitwa nani? Rosemary nani? Kambua. Okay, Rosemary. Basi nimekuja hii daraja yenu tumetengeneza. Sasa watu watakuwa salama, maji hayatawasumbua, mafuriko haitawasumbua, si ndio hiyo? Alafu sasa huko juu tutasukuma sasa hiyo barabara ifike Chambeke. Ikifika Chambeke pale tusukume mpaka ipande kwa milima pale Kikoko. Umeshawahi kufika Kikoko? Huko ile ya Kikoko eh?
Hiyo inasumbua sana.
So tumalize hiyo.
Maliza kikoko.
Haya. Haya, okay, Rosemary. Asante sana. Asante sana. Sawa, wananchi wa wapi hawa? Wamekuja kuona rais. Habari zenu? Karibu, karibu, karibu. Habari? Habari ya kwenu? Mko salama? Tumewatembelea. Nilikuwa niwasalimie. Habari zenu? Salama eh? Very good. Nyinyi ndio watu wa hapa.
Ni watu wa hapa.
Hii daraja mniambie maneno ya hii daraja. Ilikuwa inasumbua?
Sana.
Ilikuwa inasumbua?
Sana.
Ilikuwa ina kupita hapa ilikuwa shida.
Shida sana. Shida kubeba watu, magari.
Kubeba magari, kubeba watu. So mlikuwa mmeuliza serikali itengeneze. Si ndio? Na nilikuja hapa wakati mwingine, sijui kama mliniona ama nyinyi wageni. Nyinyi watu wa hapa? Nyinyi mbona mnakaa kama wageni?
Sisi ni wazaliwa wa huku. Sisi ni wazaliwa wa huku.
Okay, so nilikuwa hapa Kasikeu. Ndio mkaniambia hii barabara mnataka itengeneze na hasa hii daraja. Si ndio? Sasa tumetengeneza, imekuwa tayari. Si ndio? Ndio nimekuja kuangalia kama iko complete. Mnapenda ikae namna hii?
Sawa.
Lakini sasa tusukume barabara ipande kwa ile milima.
Masokani.
Pale kwa inaitwa Kikoko ama?
Chambeke.
Chambeke alafu iende
Na hii ya Masokani.
Mnataka tena iongeze ya Masokani?
Na Mwangine hapo ukipita hivi.
Kuna bridge imevunjika.
Wapi hapo?
A kilometer from here.
Inaitwa
Mwangine.
Mwangine.
Imekatika kabisa.
Haya, waziri. Kuna nasema kuna bridge nyingine tena imeleta shida pale inaitwa
Mwangine.
A kilometer. Tunaweza tembea tukafika.
Kweli uone. Hadi uone venye watu wanateseka huko.
Oh, ndio mmechelewa.
Yaani gari
Haya, lakini ile ilikuwa ya muhimu. Hii ndio ilikuwa inasumbua zaidi. Si ndio?
Lakini ile inasumbua. Sababu
inasumbua sana.
Haya, acha tutaenda tushughulikie hiyo pia.
Asante sana.
Tuendelee.
Asante sana.
Shida eh? Okay. Otherwise nimeshukuru sana. Mmenikaribisha Chambeke na Kasikeu, si ndio? Tuendelee na kazi, sio? Siasa itakuja baadaye. Na hii kazi. Kila mtu afanye kazi ile amepatiwa, si ndio? Mmekujia title deed. Tunapatiana title deed leo hapa. Mko tayari kwa hiyo maneno? Ndio. Na maneno ya stima, nimekuja na maneno ya stima, maneno ya title deed. Nataka nipange nyinyi na hii barabara yenu, nipange nyinyi na maneno ya matibabu ya SHA, nataka nipange nyinyi na maneno hiyo yote. Ndio.
Au tano.
Haya, twendeni kwa
Promotion.